Ameshikwa na takataka. Hivi mnani attack, mnaniweka kwa hizo TikTok.
Hiyo sio mbaya.
This man.
In fact hata mimi nitaanza kukuweka soon.
How can you do that to the man of God? Sasa imeenda mpaka mnaenda kwa mkubwa mwenyewe.
What the hell?
Mnamweka mkubwa kwa saduku.
Apostle, usiniambie hiyo. Mimi sijawahi fanya mambo kama hiyo.
Who is that?
Wacha kuni question.
Aki nitakupiga.
Apostle, tangia 2025 ianze hujawahi niombea.
Wewe unangojea mimi nikuombee?
Tena vizuri sana. In fact, hiyo maneno unamaliza saa hii hapa.
Mimi si intercessor. Sorry, walk up and go.
Hiyo haitakuwa poa. Unataka niende wapi sasa?
I don't care. It's up to you.
Jemo, I swear. Kama kuna siku tutapambana na wewe ni leo.
Stupid, mjinga wewe.
Ngoja kwanza nikukaribie ndio nisikie unasema nini.
Na usitembee tembee.
Wewe cheza chini. Leo unafaa kujua mimi huwa nani hii Kenya.
Ulisema uachiwe mimi.
Absolutely.
Chai.
Lazima ujue ranks zangu ndio ujue mahali heshima inafaa.
Mimi hata nikaachiwa wewe kwa gumi peke yake. Aki nitakupiga.
What?
Aki nitakupiga.
Oh!
Wewe upige nani? Apostle, nakuambia in a free and fair fight pale kwa ring, mi nitakumaliza.
Umetoka shule juzi mnakunywa maziwa ya Nyayo. Mimi ni chuma.
Chuma gani ya zamani na vile juzi tumekuona umeogopa hata kucriticize government.
Mi hata risasi ikalia siwezi kojoa.
Alafu Maina, I hope unakumbuka nilikuwa na plans za kutafuta bibi.
Wewe kama hutaweza kukaa na mke wako, wacha kuoa.
My God.
Hapana, sinaweza oa alafu nipeleke huko ushago akalime.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Mke si wa baba yako ama mama yako.
Bora mamangu hajakataa, lazima nitampeleka huko wakae na yeye amfunze hata biashara.
Wacha kupeleka msichana wa watu kwa mama yako huko.
Wewe shughulika na mambo inakuhusu, mimi simleti kwako, kumbuka hiyo.
Wacha kupeleka mke wako huko kama ni ng'ombe.
Hata uongeze matusi aje, lazima nitampeleka Gishagi ndiye akae huko ajue the life of an African woman huwa aje.
Kama utafanya hivyo usikuje hii kanisa.
Kwa nini sasa wewe unataka kuleta mambo ya relationship kwa kanisa na venye haihusikani popote?
Hii kanisa nataka ukae na mke wako.
Apostle, kuwa serious, maisha ya Nairobi ni ngumu sana na hata wewe unaona tu venye Kenya imeharibika.
Kama ni sima mkule sima, sinabie Kenya baya.
Wacha kujifanya ati haujui venye maisha imeharibika sana. Unajua hata unaweza shindwa kulisha bibi.
Nani alikwambia uoe?
Yaani Jemo, unajaribu kuniambia hawa Gen Z wanaweza kula mutura ya 10 na walale kabisa?
Kama ni mutura, mnunue mutura aone, ajue hata yeye ni kubaya.
Hiyo hapana. Heri aende nyumbani huko kuna ndizi, viazi, nduma na tena madhe atamfunza namna ya kuzipika.
Mama mjinga hata ajui kupiga mswaki.
Wewe usijali na hiyo, wacha atajaribu, akishindwa tutamrudisha huku, but kwa saa hii lazima aende akakae na madhe.
Atasema mke wako anaendaga kwa malaya.
Imagine hata akikaa huku bado tu wanaweza sema hivyo. So mi naona heri enda akae naye ndiye ajulikane na tabia zake.
Ti umeoa msichana wa watu umepeleka huko Kangundo.
Apostle, si huko ndio nyumbani? Kwani wewe unafikiria tutakaa hii Nairobi milele?
Watamuona kama yeye ndio shetani.
Wewe ndio unasema, so tulia, wacha mi mwenyewe nifanye uamuzi cause ni wangu.
Usijaribu hiyo, nimecancel.
Hiyo wewe ulisikia wapi? Anyway, wacha tuonane Sunday cause nita travel kesho asubuhi.
Utarudi hapa, si uniulize.
Mimi niko unique, so I'm sure atafanya vile nitamwelezea. So we nipatie chance, ngojea tu results.
We ni malaika, hiyo miaka 5 itapotea.
Haiwezi kwama, saa hii nashughulika vizuri ndio nikimwacha huko akuwa ametulia kabisa.
Utafanya nini ng'ombe wewe?
Sijakuelewa hapo, hebu pardon ndio nikupate vizuri.
Si kama mnaelewa Kiingereza. You understand?
Hiyo hapana, sisi tumezoea Kiswahili na lugha ya mama, English no.
Na mbona mimi nafikiriaga ni mimi peke yangu?
Alafu nikikuambia unafaa kumuona daktari unanitukana.
Mjinga wewe.
Anyway, unafaa kuapologize cause umekuwa ukitulaumu tu bure na hata sioni haja.
I am not going to apologize. It's up to you.
Sasa sisi tunaweza fanya nini ndio at least tuwe watu wa level moja, cause hatukuelewi unaongea nini?
If you are not learned, just go to school.
Aje sasa Jemo, mimi na hii miaka yangu 35 naweza rudi shule gani kusoma kusema tu kweli?
Kuna skuli ya watu wazima.
Hiyo siwezi fanya. Kwani unataka niwe nasalimiwa na Gen Z kila siku nikienda na kutoka shule?
Watoto hawa wameshikwa na takataka.
Hiyo ni kujificha tu, mbona ungoje wachemuke ndio useme hiyo maneno?
Na niliwaambia kabla muanze kuadaptiwa.
Hold it, hold it.
Remember, I told you before.
Apostle, kumbuka vizuri, sitaki kusikika nikijigamba hapa cause mimi sijawahi kusikia ukilecture Gen Zs.
Nikawaambia hivi mnani attack, mnaniweka kwa hizo TikTok.
Kuwekwa TikTok sio mbaya, hiyo ni proof ya kwamba tunakutambua tu sana, so hiyo isikupatie stress.
How can you do that, the man of God?
Hiyo sio mbaya. In fact, hata mimi nitaanza kukuweka soon ndio nikuweka kwa global limelight.
Sasa imeenda mpaka mnaenda kwa mkubwa mwenyewe. Mnamweka mkubwa kwa sanduku.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Apostle, usiniambie hiyo. Mimi sijawahi fanya mambo kama hiyo tafadhali.
Who is that?
I don't know, but si hata wewe kuna clip nilikuona ukicriticize viongozi wa kisiasa hapo kanisani.
Ulisikia mimi nikimtaja jina lake?
Si tulikuona ukitaja wabunge na hata mawaziri na ulikuwa unawakemea live live mbele ya kamera.
Naweza nikataja hao wengine wote hawa. Lakini huyo I'm not allowed to attack him.
Na lie. God have mercy upon us.
So unamaanisha hata akikosea hafai kukosolewa na mtu yeyote any day?
Anawachagwa hivyo.
Ai. Ai, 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 ai.
Hakuna kitu kama hiyo. Criticism lazima ikuwepo ndio government iwajibike vizuri.
Hakuna.
Thank you guys for watching. Hapo ndio tumefika tamati ya clip ya leo. Kama kawaida, as we promised, we have been back and we will be back tomorrow. So thank you for watching, thank you for subscribing, thank you for those who are liking, sharing, commenting. Thanks for those who are coming back every day to watch, to comment, to share. We appreciate your presence. Then tomorrow kama kawaida tutarejea with a brand new one. Kumbuka tuko 2025 na unaweza bring in ama unaweza tutumia your request, then tutaishughulikia as we move on. Thank you very much for my loyal fans. Thank you for your support. We appreciate. Tunasonga fiti. Hii ni 2025 na tulipromise tutakuwa tuna drop entertaining videos every day. So jana tuliupload, leo tumeupload, tomorrow we will upload again. So always remember to turn on the notification bell ndio usikose our latest uploads. Thank you very much. Kama kawaida tutarejea tomorrow with a brand new one. Then I can shout out to my subscribers, to my daily fans. Anaitwa Judy, thank you very much for always commenting and watching. Anaitwa Pato, thanks for always commenting. Huyu mwingine anaitwa Vini, nashukuru sana kwa your comments and your likes and your shares. Kuna huyu anaitwa Vayo, alafu kuna huyu jamaa anaitwa Deno, kuna Mumbi, aha, kuna Gladi, kuna Pato. Thank you very much. Aizon, nimekuona hapo chini. We appreciate your presence. Au wengine tutawa big up kesho. We say thank you very much. Keep it here. Bye.